Baba, tunataka tujue majina yako, naitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina la Pascal Mukamba na mimi ni mwenyekiti wa Wakongomani kwenye Estrie.
Okay. Kama umeweza kusikia watazamaji, anaitwa Pascal na yeye ndio papa PRESIDENT wa Wakongomani. Hawa hapa ni jimbo gani watazamaji?
Ni jimbo la Sherbrooke ndani ya Estrie mu Quebec.
Okay, asante.
Ni.
Sisi tumeona watu wako wengi hapa Wakongomani. Ni kipi ambacho siku ya leo mmeamua kutuletea kama Wakongomani?
Kitu kikubwa ambacho watu wanapaswa kuelewa ni kimoja, kama nchi yetu Kongo iko ndani ya vita na vita ambavyo vimedumu miaka 30 kwa sasa, na watu wengi wanabakwa, wanauawa. Na wakati, kwa nini leo tumefanya manifestation leo siku ya leo?
Ndiyo.
Ni kwa kuwa vita vimeanza tena upya wakati Goma imeshikwa na wa rebel wa M23.
Ndiyo.
Hapo tumeanza kuona jinsi gani ya kusema na kuonesha Umoja wa Mataifa kama Wakongomani hatupendi vita, tunapenda amani, na tunabidi Umoja wa Mataifa ichukue hatua ya kusimamisha vita.
Amani. Na kwa sababu nimeona ni watu wengi wanaandamana kwenye nchi tofauti tofauti ikiwemo Europe, Afrika mpaka huko tulioko Canada, Marekani, lakini hatuoni mabadiliko yoyote. Umeona siku ya leo kufanya kitu kama hiki kinaweza ikaleta mabadiliko kwenye nchi yetu ya Kongo?
Ndiyo, kikweli mtu unaweza haiko siku nalima shamba Yesu utavuna mimea. Hata wafunge masikio waikale kimya, wanajua kama mwakili zao wanajua kama Wakongomani tayari wamechoka na vita. Hata waone kama watu wako wanafanya manifestation itakuwa iko kidogo zaidi, lakini itakuwa iko na solution fulani, paske leo Canada tunafanya manifestation, Europa wamefanya manifestation, dunia mzima watu wanaonyesha kama hawataki tena vita, na kwa hiyo wapenda wasipopenda vita itaisha.
Na hali kama hii hauoni kuna tatizo yote inaweza ikatokea kwa nyinyi wakaaji ambao mmekaa kwenye nchi za kigeni?
Tatizo kama gani?
Labda ya kuweza kusababisha watu kurudishwa manyumbani kwao nini?
Amna, tuko ndani ya nchi za sheria na waweza karudishe mtu kwa kuwa umefanya maandamano ya haki na ya amani. Hapana, tuko hapa kwa kutetea haki ya nchi yetu na sio kuya kupiganisha. Sisi sio majambazi. Umeona tumefanya manifestation, hakuna mtu amegombana, hamna mtu amevunja kitu ya watu, hamna mtu amefanya shida fulani. Tulikuwa tunapelekwa na polisi na wengine, manake manifestation yetu ilikuwa kisheria na hamna mtu ambaye serikali inaweza ikafuatilia kwa ajili amefanya maandamano, haiwezekani.
Okay. Na kabla ya kufanya maandamano kuna utaratibu gani mnafanya ili muhakikishe maandamano haya yameweza kuwa na ulinzi hasa?
Utaratibu mkubwa ni kushikilia sheria za nchi, kujulisha wakubwa wa serikali, na wale wakubwa wa serikali wanajulisha polisi, na hapo wanapatia ile ulinzi ambayo kama umeona ambayo tumekuwa nayo kwa siku ya leo.
Ndio.
Yeah.
Naamini Wakongomani mmefikisha kile ambacho kabisa mlikuwa nacho na mlikuwa mnahitaji kufikisha kwa watu, na mna uhakika kweli kitu ambacho umefanya hivi kitakuwa na usaidizi wowote?
Ndiyo, kwa kuwa mbele ya sisi kukuja hapa tumefikisha barua kubwa kwenye mkubwa ama premier ministre, kama Canada tuna president, tunaongozwa na premier ministre, na nimefikisha barua kwa nimempatia mimi mwenyewe kwenye mkono wa kwake, na a partir ya hapo tumesema kuja kuletea mairesse wa hapa Sherbrooke naye kumpatia barua ili ajue kama Wakongomani ambao wanakaa ndani ya kanda ama wanakaa hii eneo wanachoka na vita ambayo iko ndani ya nchi yao.
Na unaona tu kufanya maandamano ni solution peke yake. Mimi naona labda watu wangeweza kujipanga wakati mwingine wakafanya hata na maombi inaweza kusaidia, au maandamano mnaona inatosha peke yake?
Ndio, kuna wakati hii ilikuwa ni maandamano kwa leo, lakini tunaandaa mkutano mkubwa ambao unaitwa maombi kuhusu Kongo, na tayari nimesha kuanza kuongea na mapasta wote, na ile najua kama wapasta wa Kongomani kuweka fasi moja sio vyepesi.
Amen. Kweli.
Kuna tayari kuna wapasta 12, ila kati ya 12 ni walio sita tu wamesha kubali. Ningali naomba wengine wote wakishakubali ili tuikale fasi moja na kuandaa hiyo ibada ya kuombea Kongo itafanyika.
Basi sisi tunashukuru sana Papa PRESIDENT kwa muda wako ambao umeweza kutupea, lakini nataka niombe neno moja basi kwa Wakongomani ambao watapata neema kuona klipu hii, ni nini umeweza kuwatia moyo kama Papa PRESIDENT kutoka hapa Sherbrooke?
Kitu kimoja nitawaambia ni kama aliyetupatia Kongo ni Mungu, na Biblia inasema wanaolinda mji ila wasipokuwa na hiyo nguzo ya Mungu wanaolinda kwa Kifaransa najua mzuri, wanasema kama celui qui protège son territoire sans avoir une protection divine, il fait un travail en vain.
Okay.
Make kama sisi kwa Kongomani tunataka tukalinde nchi yetu bila kuwa na ukingo ya Mungu ni kitu bure, na Mungu ndio ukingo yetu, na vile Mungu kwa upande wetu kweli tutashinda ile vita.
Ni bure.
Nile kitu kimoja naweza kuambia kama Wakongomani wote wawe makini na wajue kama vita tutaishinda kwa kuwa tuna Mungu.
Amen.
Ni
Mi niseme asante sana na nikupe hongera sana kwa kuweza kufanya kitu kikubwa kama hiki, maana si jambo la kawaida, lakini kama umeweza kukaa ukasema unaweza kufanya kitu kama hiki kwa kusapoti Wakongomani ambao wanapitia kipindi kigumu hapo mchini Kongo, na hongera sana Papa President, na Mungu akubariki.
Asante sana.
Asante sana kwa muda wako.
Asante.
Amen.